Waziri Mkuu ameingia wilayani Kyela ikiwa ni siku ya tatu ya ziara yake ya kikazi mkoani Mbeya. Amezindua na kuweka jiwe la msingi katika daraja la Lusungo ambalo limejengwa kwa fedha kupitia mfuko wa barabara nchini kwa zaidi ya shilingi bilioni 3.7.
Daraja hili ni muhimu katika kukuza maendeleo ndani na nje ya halmashauri ya wilaya ya Kyela kwa kuwa ni kiunganishi kikubwa cha kata za Lusungo, Ipinda, Matema, Makwale na Ndomo.
Kukamilika kwa daraja hili kunaondoa adha ya muda mrefu ambayo wananchi wamekuwa wanaipata kuunganishwa na maeneo mengine ndani na nje ya wilaya ya Kyela.
Sababu maendeleo ya Kyela kwa sehemu kubwa kabisa yanategemea sana usafiri wa majini, na ndio maana mtaona serikali tunajitahidi sana kutaka kuleta mabadiliko makubwa sana, maana kwa upande wa ziwa Nyasa na mkoa wenu wa Mbeya huu Kiwira lazima tupajenge paimarike, Itungi ni lazima tupaimarishe, na Matema ndio maeneo ya bandari tatu ndani ya ziwa hili, lakini zote muhimu.
Inakuwa kama ndoto kwa wananchi wa wilaya ya Kyela kujengewa daraja hili ambalo kabla ya daraja hili limekuwepo daraja la jeshi ambalo limehudumia wananchi kwa takriban ya miaka 7 na wengine wamekuwa wakitumia madaraja ya asili.
Na hivi sasa tumefurahi sana sana, tumekomboka katika mambo ambayo walikuwa wanatuzuia kutuuma.
Pata shida sana. Ukisama maji mamba tayari imeukamata, lakini kwa siku hizi asante sana tena.
Tunapita hapa palikuwa pabaya sana, lakini tunafurahi kwa kutengenezea mwenzetu huyu kwa chombo kiliokuja hiki. Nashukuru sana.
Ni daraja ambalo limetumika kwa muda mrefu sasa, itabaki kuwa historia katika eneo hili la Lusungo baada ya daraja hili kukamilika kwa zaidi ya shilingi bilioni 3.7 kutoka katika daraja la asili ambalo limetumika miaka mingi na wananchi. Mimi ni Hosea Cheo wa TBC.